Iwe mwalimu mkuu, iwe polisi, hakuna kulaza damu. Huu unaitwa mchezo wa nipe nikupe. Kwa heri.
Hivi alomba mbingu walwazanini kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi. Doi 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 do aiwe hivi alomba mbingu walwazanini kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi.
Naitwa Sali kutoka kampuni la mashamba. Tumepata malalamishi kuhusu nyumba yako. Nyumba yako iko kwenye shamba la wenyewe. Kwa hiyo uko na machaguo mawili. It's either ununue shamba ama tubomoe nyumba yako.
Eti nini?
Uko na wiki 2. Wiki ya mwisho utakuja kutuletea majibu.
Mama, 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 usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Kuhusu nini Mona?
Mambo yote uliyoongea nimeyasikia, kwa hiyo usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Jiongeze mama. Kama anaweza kukulipia karo yako, je, unadhani ni vingapi atakavyofanya kwa ajili yako? Kubali ombi lake.
Hi Principal, ni mimi Mona.
Oh, uko poa?
Ndiyo Principal, ilikuwa nataka tuonane kama hutojali.
Okay, sawa basi. Wacha tukutane nyumbani kwangu na kutumia address.
Ni sawa Principal.
Doi doi do aiwe hivi alomba mbingu walwazanini kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi. Doi doi do aiwe hivi alomba mbingu walwazanini kweka tajiri na masikini.
Nani huyo saizi? Ah, oh.
Mm.
Karibu bwana.
Ah, asante, asante.
Ndo sasa sasa.
Ah, ndo sasa bana. Ah, nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Nimekusubiri.
Ah, ni safari ilikuwa ndefu bana.
Hata sikutoka kabisa, sikutoka kwenye safari zangu.
Mm.
Nimekusubiri sana, leo utakuja.
Eh, ndo nimewasili bana Kenya.
Karibu sana. Karibu sana.
Ah, nashukuru.
Karibu sana. Karibu sana bwana, sisi tupo
Yeah, asante.
tutapambana tu na life huku.
Mm.
Ah, vipi wewe, safari ilikuwaje?
Ah, safari ilikuwa ndefu na yenye kuboesha pia. Yeah,
Ah, ni kawaida kusafiri na ndege. Unajua ukisafiri na ndege huwa lazima uboeke na uchovu pia, na ni kawaida, ndio kawaida sana.
yeah. Mm. Kawaida. Eh,
Ah, na vipi, nikupe kinywaji gani? Upoze kidogo.
kwa kinywaji niletee tu maji, nitashukuru.
Maji tu. Okay, sawa, dakika 0 tu.
Hapo.
Si tupo pana life ya huku tu.
Mm. Mm, nashukuru.
Karibu sana sana.
Alafu toka nilipokuja ni wewe ndo unayenihudumia, umeniletea maji. Kwani baba na mama wameenda wapi?
Ah, kuhusu hilo jambo,
Mm.
baba na mama waliweza kupata ajali. Ndio,
Ajali?
ndio, waliweza kupata ajali na wakafariki hapo hapo.
Ah, hapana bana.
Ndio,
Sasa mbona hukusema kaka sasa?
nilitamani nikwambie, lakini niliona utatatizika na masomo yako, kwa hiyo nikakaba mpaka urudi na nikueleze. Kwa hiyo hizo taarifa ndo ziko hapa.
Ajali, ajali. Ungesema lakini kaka, ungesema. Ah, hapana bana, haiwezi kuwa hiyo.
Vajra. Utanyoka tu bado huyu kijana na mali zote ziwe zangu.
Yeah. Okay. Karibu muone.
Asante.
Sasa wajua nimekueta hapa kwa sababu kuna utulivu. Sasa nakusikiliza.
Okay, ni kuhusu lile swali la kunilipia karo, hata na lile swali lingine.
Sasa oh, umefikia wapi?
Nimekubali.
Ah, we umekubali kweli kabisa? Sasa okay, napenda ujasiri wako. Sasa sawa, sikize tu, napenda ujasiri wako eh? Sasa tusicheleweshe muda, sawa sawa, let's go.
Na masikini hapo mbona sielewi kama tamaa
Vajra, uko busy?
Siko busy, kuna shida kwani?
Hakuna shida. Kaa kidogo hapa tuzungumze. Vajra, hivi utakaa huko kwa muda gani?
Kuhusu mambo na muda nadhani nitakaa huku kwa miaka 2. Sababu ile shule niliyokuwa ninaisomea imeweza kupata mkasa wa moto. Sasa sitaweza kurudi haraka kule.
Oh, poleni sana. Poleni sana. Kwa hiyo ungependa kuendelea masomo yake huku Kenya ama utasubiri mpaka miaka 2?
Ni sawa nikiendeleza huku Kenya. Yeah.
Vizuri. Sasa hapa kuna shule moja hapa mjini inasifika sana, na mwalimu mkuu wa hiyo shule ni rafiki yangu. Kwa hiyo uonaje nikakupeleka hiyo shule ukaendelea na masomo yako pale?
Yeah, ni sawa kama nitaendeleza hapo. Ni vizuri pia.
Sawa sawa. Vipi, mbona kuna mawazo? Kuna shida kwani?
Ndio, kuna shida. Ni kuhusu ile swala la wazazi wangu kupata ajali. Yaani haliingia akilini kabisa yani.
Sasa sikiliza nikwambie. Sitaki kusikia ukizungumza kuhusu hizo habari. Na usiongee tena kuhusu baba na mama hapa ndani. Umenielewa?
Lakini kaka,
Unaweza kuendelea na mambo yako. Kaka, kaendelea na shughuli zako ulikuwa unazifanya kwa. Unaweza kwenda kuendelea na shughuli zako. Vijana, itabidi nitafute namna. Sawa. Nitajua cha kufanya.
Doi doi do aiwe hivi halomba mbingu walwazanin kweka tajiri na masikini hapo mbona sielewi kama tamaa kila mahali ofisini hata nyumbani mi mwenzenu sielewi doi doi do aiwe hivi halomba mbingu walwazanin kweka tajiri na masikini hapo mbona sielewi doi doi do aiwe hivi halomba mbingu walwazanin kweka tajiri na masikini hapo mbona